Mshereheshaji na mchekeshaji kutoka Tanzania anayefahamika zaidi MC Pilipili amezungumza na waandishi wa habari hii leo Agasti 21, 2025 na kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo yeye kutangazwa kuwa balozi wa shule ya daycare inafahamika kama Spring Hill inayopatikana hapa mkoani Dodoma, lakini pia ameelezea kiundani maisha anayoishi hivi sasa, ukizingatia MC Pilipili amekuwa akiongelewa sana hivi karibuni na mambo mengine mengi. Huyo hapa MC Pilipili kutoka katika ukumbi wa Morena Hotel anazungumza. Mimi naitwa Rami Ramsey.
Amin. Mimi nimefurahi sana kwanza kupata nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kupata ubalozi wa Spring Hill Academy. Honestly. Na for sure elimu ya msingi kama ambayo inatolewa na Spring Hill Academy ambayo wanaipanga ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho nina imani ya kwamba kitasaidia sana waweze kwenda mbali. Mimi kama alivyosema manager, mimi nimekuwa mwalimu. Unajua mimi hicho ndio kitu pekee ambacho nimesomea. Yaani uchekeshaji ni Mungu amenipa. Umeona? Ila mimi nimesomea ualimu na nimekuwa mwalimu wa Changa Primary School iko Tanga, nimekuwa mwalimu wa Kilole Sekondari School ipo Korogwe. Nimekuwa mwalimu pia wa shule inaitwa DCT Jubilee High School ambayo ipo hapa, lakini nimekuwa mwalimu pia wa shule inaitwa Stockley. Ipo kule ile Kiingereza kingi ndio kana na yenyewe ndio kama Spring Hill Academy. Kwa hiyo elimu ni kitu kikubwa sana, na especially katika elimu ya msingi. Umeona, elimu ya msingi ni moja kati ya kitu muhimu sana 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 ambacho sio tu mtoto ataenda kwenye shule yoyote, lakini lazima tujue kwamba anaenda kwenye shule gani. Sasa katika shule ya Spring Hill Academy nimefurahi kwa sababu kuanzia uongozi, kuanzia walimu, jinsi wanavyowafundisha, wanawafundisha watoto wetu katika ngazi za kimataifa. Watoto wetu katika ngazi za kimataifa. Na unaweza ukaona kuanzia kwenye speaking, kwenye toni. Watoto wadogo pale, yaani ukienda, mimi mtoto mdogo siwezi kumuongelesha Kiingereza pale, naweza akakuvua nguo. Yaani jinsi wanavyokiongea. Mpaka tumedao, you don't say that. Oh my gosh. Basi tunajua tuna zile za Kiingereza unakiongea kama Kiswahili hivi. Ile you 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 alafu you. Lakini ukiwaangalia Spring Hill Academy kuanzia mazingira, kuanzia sehemu walipo na pia hata wale wanaotoa ile elimu. Na kama utapata nafasi nzuri sana ukawepo siku ya tarehe 25 katika kukata utepe sasa wa kuzindua, kuweka jiwe la msingi ambalo mgeni rasmi wetu atakuwa ni Mheshimiwa Mavunde, ambaye ni Mheshimiwa mbunge wetu bado na waziri wa madini, na ndiye ambaye atakuwa pale kama mgeni rasmi kuweza kujua ya kwamba namna ambavyo tunaweza tukaandaa vijana wengine ambao watakuja kulisaidia taifa katika siku zijazo. Tumekuwa sisi mashahidi juu ya watu kadhaa ambao wameandaliwa hapa hapa kwetu. Yaani ukimwangalia Mheshimiwa Ndejembi, ukimwangalia Mheshimiwa Mavunde, ni vijana wetu ambao tumekuwa nao hapa, tumewaandaa wenyewe. Kwa hivyo tunapopata nafasi hii tunataka tuandae watoto wengine, umeona, waje kuishika Dodoma, lakini pia waje kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimepokea vizuri na nimepokea kwa heshima ya kipekee, na ndio maana siku ya tarehe 25 ni siku ambayo kila mwana Dodoma apate nafasi ya kufika pale. Lakini shule yetu sisi ya Spring Hill Academy imeandaliwa kwa ajili ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo hata kama unatusikia hapa ukiwa upo Arusha, ukiwa upo Mwanza, ukiwa Dar es Salaam, sasa hivi tunajua wafanyakazi wengi wanafika Dodoma wakitokea mikoa tofauti tofauti, bado una nafasi ya kuja na mtoto wako kwa sababu tuna shule yenye viwango inayojua mtoto anataka nini, inayosimamia elimu, lakini pia inaamsha ari, inaamsha vipawa vile ambavyo watoto wanavyo na wanaenda vizuri. Siku ya tarehe 25, popote pale ambapo upo, especially kama upo Dodoma, siku ya Jumatatu, tukutane kwa pamoja pale Mtumba tutakapokuwa tunaweka jiwe la msingi la shule yetu ya Spring Hill Academy, na kama nilivyosema ya kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mavunde ambaye ni waziri wetu wa madini na mbunge wetu wa Dodoma mjini, lakini sasa hivi anaelekea huko Mtumba, ndio eneo lake.